Sema huyu mbwa mvu namgonga muhuri, namgonga muhuri, muhuri wa Kaini, muhuri wa Yuda, mmoja tu. Alafu nimewazuia wote msiwe na akaunti ya Ulimwengu, msifuatilie message zake, comment zake, clip zake, msikomenti kule. Ulimwengu hana jipya analoweza kututukana zaidi ya yale angalia, kama hana jipya atakalotutukana, hana jipya zaidi ya yale aliyoyasema.
Aliyoyasema.
Alitumia nguvu nyingi, aliingia kichwa kichwa, akaingia mzima mzima. Mwisho wa siku ni kufunga mlango tu, kufunga mlango tu, kwamba sasa unaanza kuchagua, ufinye matakoni na kisu, uminye na pliers, pua yake uiminye na pliers, kwa sababu mmembana.
Kaa hapo.
Mimi nitapambana mwa. Nasema hivi, kama unanitii, kama mimi ni kiongozi wako, yule usicomment kule. Yaani wewe fanya hivi, block za channel zote za Facebook, block channel zote za YouTube. Hata akianzisha mpya ukiona block, akianzisha block. Acha kula navyotukana wale watu wana asili ya Mungu, wakisikiliza kule wanakuja kufuatilia ibada huko, wakisikiliza kule wale wale wanaomsifu wataanza kumtukana.
Pia tusiwe halali kukosoa watu wamoja na tukawa haramu kukosolewa. Na kama kukosoa ni kutukana, basi hakuna watukanaji wakubwa kama watu wa kikosi kazi cha Injili. Maana hakuna watu wanaokosoa watu wengine kama watu wa kikosi kazi cha Injili. Lakini cha ajabu ni kwamba wao wanapokosolewa wanasema ya kwamba wanatukanwa. Lakini ukweli ni kwamba kukosoa sio kutukana, kushauri sio kutukana, bali kukosoa na kushauri ni kupangana, ni kuwekana sawa, na huo ndo ubinadamu wenyewe. Unapokosoa serikali unakuwa unatukana serikali. Unapokuwa unakosoa manabii unakuwa unatukana manabii. Kunakosolewa mahali ambapo kunaonekana kwamba kuna ubaya, na kikosi kazi nilipoangalia niliona ubaya ndani yake, ambapo ni uongo ambao watoto wa kike wanaowalea wanaongopa. Hata kama mtu akotongoza wanasema walitongozwa. Kwa hiyo kwa uongo huo ndo mimi nimekuja kuongea hapa. Waache uongo. Uongo ni dhambi kama dhambi zingine. Anania na Safira walikufa.
Jina la Bwana libarikiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninakujia na teto isemayo, kama kushauri ni kutukana, kama kuonya ni kutukana, basi hakuna watukanaji wakubwa kama wana kikosi kazi. Narudia tena, kama kushauri ni kutukana, kama kuonya ni kutukana, basi hakuna watukanaji wakubwa kama kikosi kazi cha Injili, ama kama watu ama mchungaji ama waumini wa kikosi kazi cha Injili. Kwenye mabano ninasema tusiwe haramu kushauriwa ama kuonywa na tukajiona halali kushauri na kuonya. Nimesikiliza maongezi mengi ya pasta, anasema kwamba yeye kushauriwa ni kutukanwa. Yaani mimi yote ambayo mimi nayazungumza sasa hivi yote ni matusi. Lakini nimrudishe nyuma kidogo. Aliwashauri akina Ramsi, aliwashauri akina Kakobe, aliwashauri akina Mwalimu Mwakasege, alishauri wahubiri wengine wengi. Swali langu ni moja tu. Je, naye alikuwa anatukana? Mimi leo nataka niongee hivi. Sasa hivi kinachoonekana baada ya mtoto wa mchungaji Mbarikiwa kufa ni kama amewateka waumini wote wa kikosi kazi mateka, kana kwamba hakuna wa kupiga hatua, hakuna wa kuongea asipoongea, hakuna wa kufanya asiposema tufanye. Sasa mimi niseme, nimeshasoma mara nyingi hiki kitabu cha Wakorintho wa pili 1:24 kwamba si kana kwamba tunatawala imani yenu, bali sisi tu wasaidizi wa furaha yenu.
Kuitwa mchungaji, kuitwa baba, kuitwa sijui kiongozi, hiyo sio maana ya kwamba wewe umewateka watu mateka. Hiyo ni maana ya kwamba wewe una kitu cha kuwasaidia watu wao, lakini inabidi ifahamike kwamba watu wao sio nyama unaowaongoza. Leo unapiga marufuku. Nimesikia marufuku yake mengi na wanashangilia. Swali langu ni moja. Kama yote hapa ninayoongea ni matope, kama wote hapa ninayoongea yote ni ujinga huu, kwa nini wazuie watoto wako wasije kusikiliza hapa? Kama yote ninayoongea mimi ninakosa, yani nimekosa nidhamu, ninakosa akili, nimechanganyikiwa, nimekubali. Lakini swali moja tu la muhimu, kwa nini uwazuie watoto wako wote wasije kusikia hapa? Nina uhakika Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, kwa ninayoyazungumza, anajua kwamba watoto wake wakija kusikiliza hapa wanaweza wakawa na akili nyingine tofauti kabisa na wanaopakiziwa sasa hivi. Sasa mimi leo nataka niongee hivi, tusiwe haramu, yani tusiwe watu wenye tabia ya kuwaona tu wenzetu na makosa, hatuyaoni ya kwetu. Unatetea leo suala nzima la Biblia, ulivyokashifu Biblia, unatetea leo na kusema au kumaanisha hivyo. Kinachokwenda kwenye title ndicho kinachobeba maana ya kila kitu. Wewe ni mwimbaji wa wimbo, nyimbo, kuna wimbo ambao wanatiaga wimbo ambao unabeba albumu, yaani huo ni wimbo ambao unabeba maana ya nyimbo zingine zote. Sasa huwezi ukatoa klipu ambayo watu wanakushikilia vibaya, alafu unataka kwanza, mnatafuta tu kuniua, mnatafuta sababu ya kuniua. Ulitafuta sababu ya kuuawa mwenyewe, kwa sababu unayoyaongea ndio yatakayokutia hatiani. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba tutaweza kuvuna matunda ya midomo yetu, na Mungu huwaga anamwambatanisha mtu sawa sawa na maneno ya kinywa chake. Sasa nikusomee kitabu hiki cha Mhubiri. Hivi vitabu nitavisoma sana siku hizi. Mhubiri 7:20. 7:20 Mhubiri anasema, Biblia inasema hivi: bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye hufanya mema asifanye dhambi. Leo hii nimesikia amesema, Robert amenipiga, Robert aliongea na mimi nikawa nimesema oh, sijui nimekosea, sasa nitafanyaje, nimesha posti. Mimi siko mjinga, na kuna mtu ambaye wakati naongea na Robert, mama yangu mzazi alikuwepo, nikamchukua simu yake, maana nilikuwa siko nyumbani, nikamwambia nipe simu. Kama kuna wakati ambao nilimwambia simsikii vizuri, nilimwambia simsikii vizuri ili arudie, ili nirekodi. Hakuna mahali popote, najua niliongea naye dakika 19, nilirekodi yote ambayo tulizungumza, na mkitaka niatie wazi naweza nikatia wazi. Na tulioongea pia kuna mitego ambayo itakuja pia kutegua mengi. Sasa mimi siko mjinga, nilipoongea na Robert nilikuwa na rekodi. Akili zangu zimo zinatumika vizuri. Sasa niseme nini? Sisi, kwa sababu pastor anasema yeye ni mtu mwenye haki, ila anashangaa mtu mwenye haki kuna vitu vingi ambavyo anachomeka chomeka, anaongopa ongopa humu ndani. Siku za nyuma hapo walikuwa na mimi kusema sina, sijui sikutoa sadaka, sijui nini, sijui nini, maneno mengi, mara nilijiunga 2019, sijui maneno mengi sana, lakini ukija kuangalia ndani yake hayana ukweli. Leo yeye anasema mimi nilianza kumwambia Robert, sasa nimeposti, sijui niombe msamaha, sijui nini. Mimi nisema hivi, Mungu ni kweli wala uongo hauchangamani ndani yake. Mimi nataka tu tufike mahali tukubaliane kwamba sisi ni wanadamu, kuna mahali tunaharibu, kuna mahali tunaenda vibaya, na tunapokwenda vibaya tukubali kukosolewa, tukubali kushauriwa, tukubali kuishi kinyume na mabaya. Sio tu sisi tunajiita wenye haki, sisi ni wenye haki, sisi ni amna mwenye haki asemagi uongo. Mwenye haki hawezi akadanganya, mwenye haki hawezi akadanganya. Mimi niseme hivi kwamba tusiwe halali kukosoa na haramu kukosolewa. Kuna mengi ya ajabu tunafanya ambayo yangefaa tu kushauriwa, lakini kwa sababu tumeshapiga mikataba ya sisi wenyewe kusema kwamba sisi ni wenye haki, sisi ni wenye haki, hakuna mwenye haki kama sisi.
Sisi kikosi kazi ni wenye haki. Mimi nisema hivi, mwenye haki, wenye haki wapo, hatukatai. Lakini sikia Biblia tena hii. 33:18 Ezekiel. Anasema, ngoja nisome 13 hapa. 38:13. Anasema hivi: nimwambiapo mwenye haki ya kwamba hakika ataishi kama ataitumainia haki yake, akitenda uovu, basi katika matendo yake ya haki hata mojawapo hayatakumbukwa, bali katika uovu wake aliyoutenda atakufa. Naruka 18. 18 anasema mwenye haki ageukapo na kuiacha haki yake na kutenda uovu, atakufa katika uovu wake huo. Sikia, Mbarikiwa nasikia anajiita mwenye haki. Si tumekubali, umesaidia wengi, tumekubali. Maana jeuri kubwa ya mchungaji Mbarikiwa ni kile kitendo cha kuwahubiri vibaka na wabadilike. Sawa, umewahubiri vibaka wamebadilika, ila sasa hivi ni kama unawafundisha ukatili na ubaya wa moyo, kwa sababu huwezi ukaja kuambia watu mblock channel hii. Swali moja, je, nimewakosea wote? Nimewakosea wote mpaka waambie bloki, bloki. Kama unanitii, kama mimi ni baba, bloki channel hii. Nimewakosea wote? Ndio maana tumesema hapo unatawala imani, unatawala imani, unatawala maisha ya watu. Tunaposema hivi wanatokea watu, hapana, anatawala nani? Unajua haya ambayo unayafanya pastor, unajifungia njia kubwa sana mbeleni. Ni mambo mengi maovu haya, na utasababisha watu wengi wafe hapo mbeleni, kwa sababu of course serikali itaangalia nani aliyekosa, haitaangalia nani aliyemkosesha huyu. Leo Alex amefungwa leo, na unasema kuna uwezekano usiendi popote kufanya lolote, sawa, lakini ukiangalia hii speed walionayo, nani kaisababisha kama sio wewe? Kikubwa ambacho nataka hapa ifahamike ni kwamba maisha tunayoyaishi yawe ni maisha ambayo mara nyingi yatakuwa yanatokana na mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya wanadamu. Lakini pia tusiwe halali kukosoa watu wamoja na tukawa haramu kukosolewa. Na kama kukosoa ni kutukana, basi hakuna watukanaji wakubwa kama watu wa kikosi kazi cha Injili. Maana hakuna watu wanaokosoa watu wengine kama watu wa kikosi kazi cha Injili. Lakini cha ajabu ni kwamba wao wanapokosolewa wanasema ya kwamba wanatukanwa. Lakini ukweli ni kwamba kukosoa sio kutukana, kushauri sio kutukana, bali kukosoa na kushauri ni kupangana, ni kuwekana sawa, na huo ndo ubinadamu wenyewe. Unapokosoa serikali unakuwa unatukana serikali. Unapokuwa unakosoa manabii unakuwa unatukana manabii. Kunakosolewa mahali ambapo kunaonekana kwamba kuna ubaya, na kikosi kazi nilipoangalia niliona ubaya ndani yake, ambapo ni uongo ambao watoto wa kike wanaowalea wanaongopa, hata kama mtu akotongoza wanasema walitongozwa. Kwa hiyo kwa uongo huo ndo mimi nimekuja kuongea hapa. Waache uongo. Uongo ni dhambi kama dhambi zingine. Anania na Safira walikufa kwenye Matendo ya Mitume 5 pale. Anasema walipokuja wakamdanganya Petro, akasema nani kawaambia kusema uongo? Amkumdanganya mwanadamu bali mlimdanganya Mungu, na mtakufa. Na wakakufa. Sasa leo mnasema nyie hakuna watu wanaovaa vizuri kama Kikosi Kazi. Ndio wanavaa vizuri, ndio. Hakuna watu ambao wanaonekana vizuri kama Kikosi Kazi kwa sehemu, yes, lakini si kana kwamba wao tu ndio wanaonekana vizuri. Hapana. Hata nani ule mwingine ule, kuna mzee wa Yesu. Mzee wa Yesu naye kuna anavika watu wake wote makanzu. Sasa niseme nini? Nataka niseme hivi. Unaweza ukafanikiwa kuwavika watu vizuri. Unaweza ukafanikisha kuwafanya watu wakae kanisani siku nyingi, lakini usifanikishe kuondoa uovu ndani ya watu. Kwa sababu kama bado kunaonekana uongo wa wazi hivi, wa mabinti kuongopa kwamba walitongozwa, wa mchungaji kuongopa kwamba mtu hajawahi kutoa sadaka tangu ajiunge nao, kama huu uongo bado upo, huu uongo huu, wejua bado kuna shida mahali. Mungu anatutaka tuwe watakatifu, na utakatifu haujalalisha dhambi ya uongo. Uongo ni dhambi kama dhambi nyingine. Asante, Biblia imesema ukikosa moja umekosa zote. Sasa niseme hivi, amekataza watu wasije kuangalia hii channel, lakini nataka niwaambie hajawakataza kwa sababu hapa kuna matope. Amewakataza kuja kuangalia hii channel Kwa sababu moja kubwa, anajua wakikaa wananisikiliza watamgundua makosa mengi na watamkosoa mengi na watataka aishi vizuri, na hataki kushauriwa mchungaji. Mimi nisema hivi, mwenye haki ajapotenda haki nyingi, ila akikosa haki yake haiwezi kumwokoa, bali atahukumiwa kwa uovu aliyotenda. Neema ya Kristo iwe nawe popote uliposikia sauti hii. Ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema tengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.